Watu wanavyosema ni kwamba ilikuwa imefeli breki. Je, ni kweli? Wewe kama dereva wa gari hili unazungumziaje tukio hili limeanza vipi na limeanzia wapi?
Limeanzia nje kutoka Mogabiri kule. Gari imefeli breki inashtelea kwenye mteremko. Ikazima na kuzima. Nilikuwa na watu ndani nikaambia watoe vichwa nje wasambaze watu kupiga kelele. Paka kuja kufika hapo nikasimama. Kwa hiyo ni Mungu tu.
Mpaka hapa labda umegonga mtu au umejeruhi mtu yote mpaka umefikisha hapa hili gari?
Kugonga mtu sijagonga mtu, lakini nadhani labda pale bajaji labda nadhani.
Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Emmanuel Isaac, ni hydraulic technician CCCC kwa Wachina. Gari imetugomea kama unavyoona, clutch imejam na ikawepo gia hata moja na gari kazima, imestuck ndani. Labda kesho nikifungua gearbox nikishusha nitajua, lakini imetugomea kuanzia Kibumai juu, imeshuka imeji overspeed the way ni Mungu jaria, imescore na tujaua, na the way ni Mungu sio sisi. Hii ni gari hawezi kusema, ila Mungu amesema watu watoke, na hadi imefikia Mungu amesimamisha. Ndio haya tu blaza.
Okay, sawa. Na baada ya kutokea ajali hii hatuoni wenzio wakiwepo mahala hapa sasa, au kuna wamepata athari zozote baada ya kutokea kwa ajali hii mahala hapa siku hii ya leo?
Hakuna mtu yote amepata athari yoyote, kwa sababu tulipata option ya mwisho kama gari haiwaki na breki imekuwa ngumu na imeji overspeed, tukaona tutoe vichwa na oni apige, lakini oni pia iliishua upepo ikashindwa kupiga, ikabidi umeme tufanye kazi katika taa, lakini hakuna mtu yote amepata athara yoyote katika ndani na katika nje. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia salama na hakuna athari kubwa zaidi.
James. Kwa majina naitwa Mwajuma James, mkazi wa Tarime. Bahati mbaya, bahati nzuri kwa siku ya leo kuna gari moja aina ya Fuso ilikuwa inatokea juu maeneo ya Rebu. Tunasikia kelele, alikuwepo kijana mmoja ndani yake anapiga kelele akisema, jamani, mpishe njia, mpishe njia. Sasa na sisi tukatamaki, tukadua, na sisi tukaanza kupiga kelele, japokuwa wengine waliruka. Mbele yake ilikuwepo bajaji, ile bajaji akajaribu kuikwepa kweli, akaipush, haikuleta madhara. Baadaye tukaendelea na kuifuatilia, tukakuta Mungu saidia, haikuleta madhara sana, ikaenda, Mungu akaisaidia ikapaki vizuri. Yaani kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa tukio kilichotokea kwa siku ya leo. Yeah.
Asante sana. Karibu.
Haya, nilikuwa ninachoma hapa naitwa Rioba Robi.
Unaitwa nani?
Mkazi wa Tarime. Nilikuwa ninachoma hapo mahindi, nikaona gari linatoka huku juu linakimbia. Nilikimbia nikafika pale nafanya kazi, niliruka kama hatua tano ni kwenda nyuma, ile gari likapita kwenda mbele. Lilipita mbele pale likaenda likasimama, ila alikufanya tukio lolote, ila liligonga bajaji tu. Bajaji kaanguka kwenye mitaro. Gari lilisimama, ile tukio likaishia hapo hapo tu.
Amina Abdi ni mmojawapo wa mfanyabiashara katika maeneo haya ambayo kumetokea tuseme ni ajali. Sawa, ila mi nilikuwepo kwenye eneo ya tukio, ila tumeshtuka tu ghafla gari limetoka huko maeneo ya Mogabiri, watu wanakimbia nini, tunataharuki, kuna nini, tunashangaa bajaji zinapitiwa mtaroni, pikipiki zinapitiwa. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa barabarani nikakimbia.